Ni kwa neema yako Baba, umenivusha kwa neema yangu. Maana Baba, haleluya, na milele. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya mataifa, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nasema asante Baba, asante Yesu wangu, asante kwa kunipa neema nyingine, asante kwa kunipa nafasi nyingine.
Ukiwa umeendelea kuinua mikono yako katika uwepo wa Mungu, siku ya leo ni siku maalum sana katika maisha na katika historia, kwa sababu ni mabarikiwa ya nyakati kutoka katika mwaka mmoja hadi kwenda mwaka mwingine. Kuna jambo ambalo Mungu ametufanyia, si jambo dogo Mungu kutulinda na kutuhifadhi. Na leo tumesimama kama tulivyo mbele za Mungu kuadhimisha mabadiliko ya nyakati na mpishano wa miaka. Tunatakiwa wote, kila moja katika sekunde chache, hebu sema shukurani kwa Mungu kwa namna ambavyo amekuhifadhi, amekulinda, amelinda familia yako, amekuwezesha mengi, amekubariki mengi, na leo umesimama hapa mbele za Mungu katika maadhimisho hayo. Mwambie Bwana nakushukuru, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante kwa kibali hiki, mwambie Bwana asante kwa ajili ya upendeleo huu. Baba mwaminifu, katika jina la Yesu, siku hii ya leo katika heshima kubwa na katika kunyenyekea kwingi Bwana, tuko katika uwepo wako Bwana. Mioyo yetu inaleta sifa, mioyo yetu inaleta shukurani mbele zako Bwana. Si jambo dogo Bwana kwamba tumesafiri katika mwaka mzima, umetupa mengi, umetubariki mengi, mambo mengi ambayo hatukuwa nayo ulitupatia. Wengine hawakuwa na watoto, walikuwa sasa wanao. Wengine walikuwa hawana ndoa wakati tunaanza mwaka, sasa wanazo. Wengine walikuwa hawana kazi, lakini sasa wana kazi. Wengine walikuwa hawana biashara, sasa wana biashara. Kila mtu kwa namna yake, kuna hatua amempa, kuna mahali umetutoa. Wengine walikuwa hawana wokovu, walikuwa dhambini, lakini neema yako ikawavuta. Leo wameacha dhambi, leo wanakusujudu, leo wanakuimbia, leo wanakuabudu, leo wamesalimisha maisha yao kwenye kiti chako cha enzi ili kupokea wokovu kupitia neema iliyomo katika Yesu Kristo, na sababu za kuinuliwa heshima na utukufu katika jina la Yesu. Baba zipokee, Baba zipokee, na tuko tayari sasa kukupa nafasi ya kusema nasi, kukupa nafasi ya kuzungumza na maisha yetu, kukupa nafasi ya kutueleza makusudi ulionayo kwa ajili yetu katika mwaka ambao tumeuanza siku ya leo. Roho Mtakatifu, ninaomba uwepo. Roho Mtakatifu, naomba utuatamie. Roho Mtakatifu, naomba utufunike. Naomba nguvu zako, naomba neema yako iwe pamoja nasi juu yetu. Na mwenyewe najisalimisha chini ya uwepo wako ili kwamba kupendeze kunitumia kunena na kuleta ujumbe wa neno lako ambalo ndio makusudi yako, ndio ramani yako kwa kanisa lako katika mwaka huu ambao tumeuanza leo. Baba, tunakupa utukufu, tunakupa heshima na shukrani. Sasa njoo utamalaki, njoo uchukue nafasi. Heri ya mwaka mpya wa 2025.
Bwana awabariki na mkutane na wingi wa baraka za Mungu katika mwaka tulioanza leo. Makofi kwa Yesu. Asante sana Gilgal Choir, Mungu awabariki sana kwa huduma, barikiwe sana. Na Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru watu wote wa kanisa hili ambalo tumetembea pamoja mwaka wote wa 2024. Mmesimama pamoja nami katika kufanya kazi ya Mungu hii kwa namna kubwa sana. Mmenitegemeza hatua hii tulionayo na kufanikiwa kufika wakati huu tukiwa na hatua tulizonazo, si jitihada zangu tu, ni jitihada za kila mmoja. Na mimi kipekee sana nitoe shukurani hizi kwa kanisa lote. Lakini kipekee napenda kushukuru wote ambao kwa sababu moja au nyingine tukiwa tunaanza mwaka 2024 hawakuwa waumini katika kanisa hili, au wengine wao hata kumpokea Yesu walikuwa bado hawajampokea. Lakini ndani ya mwaka 2024 wengine wao ama kwa kuhamia Mwanza au kwa sababu zingine wakachagua kulifanya kanisa hili liwe kanisa lao. Nao najisikia vizuri kuwakaribisha, lakini kuwashukuru kwa kuchagua kutuamini kwamba sisi twaweza kuwapa kitu cha kiroho kwa maisha yao. Karibuni sana sana sana. Endeleeni kujisikia kwamba mahali mlipo ni nyumbani kwenu, ni familia yenu ya kiroho, na mnaweza mkabarikiwa sana. Lakini pia kipekee kuna watu nitawapa upendeleo katika ibada hii kutoa salamu. Waliosalia wote watasalimia kwenye ile session ya pili ya sherehe. Lakini ibada hii kuna watu niwape upendeleo wa kutusalimia. Kwanza ni mzee wetu wa kanisa ambaye tumekuwa pamoja naye mahali hapa kuungana pamoja na sisi katika kupokea baraka za mwaka mpya, ndugu yetu mzee wa kanisa Dr. Angelo Mwilawa. Nitampa nafasi ya kusalimia kanisa. Tafadhali njoo usalimie kanisa.
Andrew na Amosi wanawasalimu sana katika jina la Yesu.
Amen.
Na asubuhi walisema usiache kufikisha salamu zetu. Wanawasalimu sana katika jina la Yesu na wanawatakia heri katika 2025. Baba Askofu, ninakushukuru kwa muda huu mfupi ambao umenipa, lakini mimi binafsi niseme ninamshukuru Mungu sana kwa sababu sasa nadhani yapata miaka kama 38 nimemfahamu mtumishi wa Mungu, na kama kuchungwa mimi nimechungwa kuanzia siku nyingi. Bwana asifiwe sana. Kama ni kuchungwa nimechungwa kuanzia siku nyingi sana, na ndiyo maana ni kila mara familia yangu tumejizoesha kufika na kupokea maelekezo, kupokea mwongozo, kupokea wosia na mafuta kutoka kwa watumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana nimekuwa nikifuatilia mafundisho mengi ya Baba Askofu, na mna bahati sana. Mna bahati sana kanisa la Gilgal Christian Ministry International kwa sababu ya fursa ambayo mnayo. Mna bahati sana na Mungu awabariki. Na si wengine, tangu tufahamu siri hiyo, siachi kufuatilia, siachi kufanya yale ambayo yanatoka kwa Mungu kwa kupitia mtumishi wa Mungu. Sipendi niwachoshe, lakini niseme Mungu awabariki sana idara zote. Jana nimejisikia vizuri sana. Nilikuwepo jana jioni nikaona jinsi watu mbalimbali wanavyoshughulika nyumbani mwa Bwana kwa mambo mbalimbali ya nyumbani mwa Bwana. Mungu awabariki sana. Ninafurahi kuwaona Hefsiba Kwaya. Unajua kuna ushabiki wakati mwingine. Hefsiba Kwaya, Mungu awabariki. Nimefurahi kuwaona Praise and Worship Team na hawa vijana, mimi ni shabiki wao, lakini bado Sijafanya chochote, Mungu anisaidie. Praise and worship team nimewakumbuka wachache ambao tumekuwa nao tangu mwanzo. Hawakupiga ule wimbo wetu wa Kisukuma mmoja wapo. Wana nyimbo za Kisukuma huwa wanaimba ambazo zinatufanya tuwe international. Na Mungu awabariki sana, muendelee kutumika nyumbani mwa Bwana. Asante, Mungu awabariki kwa yetu ya Gilgali kama desturi yenu. Mungu awabariki na Mungu akawape mafuta zaidi. Mungu awabariki vijana, na leo nimeona na kwaya nyingine ya watoto. Mungu awabariki sana. Ninajisikia vizuri Bishop.
Amen.
Najisikia vizuri kuwa nyumbani mwa Bwana na sitamani kukatisha. Lakini neema ya Mungu iwe na ninyi. Na mimi kwenye hizi baraka za leo za kula kwa pamoja nitakuwepo. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Asante sana.
Amen. Mungu awabariki. Naweza kurudi kwenye nafasi zenu. Asanteni sana kwa kuweko pamoja nasi. Natambua wote ambao wamekuja. Nimesikia Yohana Charles yuko, ni kijana wa mahali hapa muda mrefu, lakini kwa ajili ya muda waliosalia wote tafadhali mtaniwe radhi, sitawapa nafasi ya kusimama, lakini tunatambua kuwepo kwenu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jambo lingine ambalo leo kama mnavyofahamu sio siku ambayo ninahubiri, leo nina jumbe maalum za kutoa. Na jambo lingine ningependa kutangaza kwa nini ibada ya leo ipo. Ibada ya leo si ibada kama zingine, na tulipoianzisha ibada ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza kila mwaka kwa ibada maalumu, kuna vitu tulivizingatia ambavyo ndivyo hasa vinaipa sifa ibada hii. Jambo la kwanza tulisema ni siku maalum ambapo kanisa lote na dhehebu lote la Gilgali na wengine wote wanaoungana pamoja na sisi katika kupokea baraka ambazo zinapitia kwetu mahali hapa, kupokea ujumbe maalum ambao Mungu amenipatia kwa ajili ya kulitamkia kanisa la Mungu, ambao ujumbe huo si ujumbe natunga, ni ujumbe ninamwomba Mungu na kuupokea kama ulivyo kutoka kwa Mungu na kuutamka kama ujumbe wa kinabii kwa ajili ya kanisa kwa mwaka husika. Kwa ndio umuhimu wa kwanza wa ibada hii ni hilo neno ambalo tunalisubiri baadaye tutalisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sababu ya pili ni kutoa tu salamu za mwaka mpya kwa namna inavyowezekana kwa jamii yote inayotufuatilia, si kanisa tu peke yake, lakini jamii yote dunia nzima. Tuna wakati mwingine tunatumia vyombo vya habari vya mtandaoni, na wakati mwingine kama ilivyo leo tunaweza kutumia hata vyombo vya habari visivyo vya mtandao. Lengo tupate nafasi ya kuwapa salamu na kuungana na dunia nzima kusherehekea mwaka mpya na kutoa salamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lengo la tatu la ibada hii ni kuwapa ukaribisho rasmi watu wote ambao tulipoanza mwaka tulioumaliza hawakuwa waumini katika kanisa hili, na sasa mwaka ulipokuwa ukiendelea, Mungu aliwapa fursa kwa sababu moja au nyingine, kama nilivyotangulia kusema, ama kwa kuokoka au kwa kuhamia Mwanza kikazi, akatafuta kanisa la kusali akachagua hili. Wengine wamekuja hapa kwa sababu za ndoa, ameolewa na mtu wa hapa, kwa hiyo ikabidi awe hapa, na sababu nyinginezo za namna hiyo. Mwingine amejisikia tu, wengine atoka humu Mwanza na hamiaga tu. Mjini waumini kuhama kanisa na kuhamia ni jambo haliepukiki, ni jambo lipo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanahamia tu kwa sababu za kuhamia tu, kama ambavyo na wengine wanahama hapa kwa sababu kama hizo hizo za kuhama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao nao wote hatukuanza mwaka tukiwa pamoja, lazima tutambue na kuheshimu maamuzi yao ya kuchagua kutuamini mimi mwenyewe binafsi kuwa mchungaji wao ndani ya mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hiyo ni sababu nyingine nafanya ibada hii iwepo. Sababu nyingine ambayo nafikiri ni ya mwisho kwa sasa ni ndugu tunaoabudu hapa, tunapenda sana kuwakaribisha familia zetu ambao pengine wanasali kwingineko. Tunapenda kuabudu pamoja nao siku ya kwanza ya mwaka na kuwakaribisha tupate sababu ya kupata chakula kwa pamoja, kwa sababu kanisa hili linaishi kifamilia, na moja ya jambo ambalo lina characterize au linafanya familia iitwe familia ni kula pamoja kifamilia. Sina hakika kama kuna familia wasiopika chakula wakala. Sidhani kama ipo. Kama kila familia inakula pamoja, na familia ya Gilgal inachagua kula pamoja kila mwaka unapoanza. Na kwa sababu hiyo tunakula kifamilia, tunapenda kuwakaribisha na ndugu zetu na jamaa zetu na waajiri wetu ikiwezekana, na majirani zetu ikiwezekana, waje tuanze mwaka pamoja na tule chakula kwa pamoja. Kwa hiyo hizo ndizo sababu zinazoifanya ibada ya tarehe 1 mwezi wa kwanza wa kila mwaka iwe maalum sana kwa kanisa letu hili na kwa Gilgal kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niseme maneno yafuatayo kama salamu zangu kwa mwaka huu wa 2025 kwa watu wote ambao wanatufuatilia kokote walipo, hapa tulipokaa na wengine wote ambao watatufuatilia au wanatufuatilia kutoka hapa tulipo. Mwaka kuanza, tafsiri yake ni ongezeko, kwa maana kwamba tulikuwa tunahesabu 24, sasa tunahesabu 25. Kutoka 4 kwenda 5 haina jina lingine zaidi ya kuitwa ongezeko. Mwaka ni kipimo kinachopima kitu tunachoita muda au wakati. Kipimo cha chini kabisa kinachopima muda tunakiita sekunde, na kutoka hapo tunapata dakika, baadaye tunapata saa, baadaye tunapata juma, siku, baadaye tunapata juma au wiki, baadaye tunapata mwezi, baadaye tunapata mwaka, baadaye tunapata muongo, baadaye tunapata karne, baadaye tunapata milenia na kuendelea na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini nasema ni kuongezeka? Kwa sababu muda siku zote hauendi ukarudi. Tuna msemo watu wanatumia, wanasema miaka nenda rudi. Kama mlishaisikia hiyo misemo, miaka nenda rudi. Lakini practically hakuna miaka nenda rudi, miaka ni nenda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote miaka ni nenda tu, hakuna miaka rudi. Hakuna miaka inaenda ikarudi. Miaka au time inajua kitu kimoja, inajua kujumlisha, haijui kutoa. Na mimi nataka tuchukue sensi hiyo au maana hiyo ya ongezeko, tuitafsiri tunaposherehekea mwaka, tuitafsiri kwenye maisha, tuitafsiri kwamba tunaposherehekea mwaka kuongezeka, tunasherehekea pia umri kuongezeka. Hakuna mtu mwaka unaongezeka halafu umri wake unabaki pale pale. Yaani kila aliyeko mahali hapa ajue mwaka umeongezeka, na kwa maana hiyo umri nao wake umeongezeka. Tukijua kwamba mwaka ukiongezeka na umri ukiongezeka, itupe ujumbe. Itupe ujumbe kama umri unaongezeka, mimi natakiwa kufanya nini? Na mambo kadhaa nataka kuyaongelea.
Jambo la kwanza, umri kuongezeka, taarifa unayopewa hapo, maana yake unapewa taarifa ya kujiandaa kukutana na Mungu, kwa sababu tunakutana na Mungu kwa njia mbili. Njia moja ni kumngojea Yesu atakaporudi, tutanyakuliwa, tuwe hai au tumekufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hiyo ile siku ya kunyakuliwa inakaribia kwa kadri mwaka mmoja baada ya mwingine inapoongezeka, na miaka yetu ya umri inapozidi kuongezeka, inatafsiri mwaka kama siku ya kuja kwa Bwana imeshapangwa ni maalum. Maana yake kila mtu atafsiri kwamba hiyo siku tunaendelea kuisogelea, na kwa kuwa tunaendelea kuisogelea, kila mmoja akae katika hali ya kujiandaa kukutana na Mungu. Jambo la pili, umri kuongezeka, tafsiri yake inakwambia majukumu yanatakiwa kuongezeka. Kuna watu wakishindwa kutafsiri wanaanza kupunguza majukumu, wanasahau miaka inaongezeka. Miaka ikiongezeka ikwambie unatakiwa kuongeza majukumu, kuongeza uwajibikaji wako kwenye kila jambo, kwenye maisha yako, kwa Mungu, kwako mwenyewe na kwa wanadamu wengine. Wajibu wako usipungue, bali uongezeke. Na pia usibaki pale pale, lazima uongezeke. Nataka kuchallenge kila mtu anayenisikiliza kwamba ni lazima starehe ya leo ikwambie kwamba natakiwa kuongeza uwajibikaji wangu kwa Mungu wangu, kwa kanisa langu, kwa familia yangu, kwa serikali yangu, kwa jamii yangu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ongeza uwajibikaji wako, kwa sababu hiyo ndiyo inayokusaidia wewe kutengeneza au kujenga historia. Kupita kwa miaka kunaitwa historia kujengwa. Miaka iliyopita leo tunaita historia. Na tukiita historia, kuna watu kadha wa kadha walifanya mambo kwenye hiyo miaka. Tunaposema historia tunawataja. Sasa na wewe ukae ukijua miaka ambao sio leo, kuna siku na wewe utakuwa historia. Watu wakizungumza historia ya miaka hii watakutaja. Kwa lazima ukiwa unaona mwaka unapita ujiambie, historia inapoendelea, siku na mimi nitakapogeuka kwa historia watanitaja namna gani? Watakavyokutaja inaamliwa na uwajibikaji wako wa sasa. Kwa kila mtu hapa ajue anatengeneza namna historia inavyomtaja. Wengine historia zitawataja kwenye vitabu, wengine zawataja bila vitabu. Baba yangu hakuna historia namtaja kwenye kitabu, lakini mimi nikikaa na familia yangu na marafiki zangu namtaja kama historia. Si wote historia zitatutaja kwenye vitabu, lakini wote historia zitatutaja. Kuna watu wamenielewa nilichosema? Sio wote historia zitatutaja kwenye vitabu, lakini ukweli usiopingika, sote historia zitatutaja. Hakuna mtu ambaye historia haitamtaja hata siku moja. Kila mtu kuna siku historia itamtaja. Kwa mwaka unapoongezeka, jichallenge kwamba ni mwaka wa kujenga historia. Ni fursa mpya Mungu amekupatia ya kujenga historia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba niseme kwa jamii. Sasa hivi kuna mambo katika jamii zetu tusingependa yatajwe kwenye historia yetu. Tungependa ikiwezekana kinyume chake ndio kitajwe. Sasa hivi ni jambo sasa tunataka kama masikio kulizoea kwamba watu sasa wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Limeanza kwa kama jambo la maendeleo, limeanza kwa jambo la haki za binadamu, na wengine wanalitaja katika sura ya haki za binadamu, lakini hiyo ni historia.
Kuna watu walilifanya miaka ya zamani bila kujua kwamba ni historia. Walikuwa naishi kwenye nchi moja inaitwa Sodoma na Gomora, miji fulani inaitwa Sodoma na Gomora. Walifanya hili tunaloliongea sasa, ulawiti, ushoga na vyote hivi. Wakati wanalifanya hawakuwa wanajua kuna miaka itakuja litatajwa kama historia. Sasa Biblia leo inalitaja kama historia kwamba kuna miji Mungu alichoma moto kwa sababu ya dhambi hizo. Sasa zinatendwa, watu hawaziogopi, watu wanaziita haki za binadamu. Ningependa katika salamu zangu za mwaka mpya kutoa wito jamii yote ikemee, na wale ambao wanahusika na vitendo hivyo waviache kwa hofu ya Mungu au kwa hofu ya historia, waviache katika jina la Yesu. Kwa hofu ya Mungu au kwa hofu ya historia, waviache hivyo vitendo. Jamii tunaozunguka tunaviona na kuvisikia, tuvikemee pasipo kupepesa macho, kwa sababu vinachafua historia yetu ya miaka yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ambalo nataka kulifanya siku ya leo sasa ni kuliletea kanisa ujumbe ambao Mungu amenipatia kimaalumu kwa ajili ya kanisa. Mchakato wetu wa kuvuka mwaka katika kanisa hili hatuanzi leo. Tunauanza Desemba 1. Mchakato wa namna kuvuka mwaka kiroho tunauanza Desemba 1, ingawa mimi naanza mapema kabla ya Desemba 1. Kwa sababu kabla ya Desemba 1 ambao tulitenga kwamba ni siku ya kuanza maombi kwa muda wa siku 21 kwa ajili ya kujiandaa kuvuka mwaka na kuandaa mwaka kiroho, mimi lazima kabla ya hapo niwe nimejua tutaombea nini, na situngi au kubuni tunaombea nini. Lazima pia niwe nimeenda kwa Mungu aniambie mwaka huu tuombee nini. Haleluya. Kwa hiyo nilipokuwa nikimwomba Mungu aniongoze kwenye maombi ya Disemba 21 mpaka 21 tuombee nini, kuna jambo Mungu aliniambia. Mungu aliniambia kwamba nina vingi nataka kumimina au kuachilia kwa watu wangu kutoka mbinguni, lakini nafasi ya kuviweka ni ndogo. Mioyo ya watu, fahamu za watu na upeo wao wa kiroho ni mdogo kuweza kutosha kwa accommodate au kutengeneza nafasi inayotosha kwa ukubwa wa kile ninachotaka kukimimina. Kwa kama mnaomba, ombeni kupanua nafasi ili kwamba nipate nafasi ya kumimina nachotaka kumimina katika maisha ya watu wangu na katika kanisa langu katika ukubwa ule naotaka kumimina. Kwa hiyo nafasi itengenezwe kubwa. Kapata maandiko yaliyopo katika Isaya 54 yanasema, panua hema yako, ongeza urefu wa kamba zako. Mstari inapoendelea inafika mahali nasema, kwa kuwa utaenea mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, utaenea. Hiyo nikishajua hilo, najua ndio dira ya Mungu kwetu kwa mwaka unaokuja. Kwa maombi yetu lazima jielekeze huko, na mara nyingi haipishani na lile tamko la tarehe 1. Bwana Yesu asifiwe. Tulifanya maombi. Maombi yalipokuwa yakiendelea, Mungu akasema maneno yafuatayo ambayo ningependa sasa watu wengine hawaandiki. Haya ni mambo ya kuandika kwa sababu ndiyo yatakayokuongoza mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema sihubiri, nina jumbe maalumu ambazo naliambia kanisa. Jambo la kwanza, tulipokuwa tukiendelea na yale maombi, jambo la kwanza Mungu alilolisema, nikiwa najua Mungu alisema na wengi mengine, lakini haya ni machache yanayowakilisha yote hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza Mungu akasema, endapo mtafanikiwa kunifuata kama Ibrahimu alivyonifuata, nitawafikisha ule umbali ambao mimi nimekusudia kuwafikisha. Endapo mtafanikiwa kunifuata, nitawafikisha ule umbali ambao mimi nilikusudia kuwafikisha. Hilo ni jambo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo Mungu alilisema tukiwa tunaendelea maombi yale, linasema mimi nina maono, yani Mungu nina maono na kila mtu niliyemwokoa. Kila mtu wakati namuokoa nilikuwa na maono naye, na nina maono na kila kitu nilichokiwekeza kwa kila mtu. Niliyempa fursa fulani, nilimpa fursa ile nikiwa na maono na hiyo fursa. Niliyempa kipawa chochote, nilimpa kipawa kile nikiwa na maono nacho. Niliyempatia huduma, nilimpatia huduma nikiwa na maono na ile huduma. Niliyempaka mafuta, nilimpaka mafuta nikiwa na maono na ule upako nilioweka juu yake. Niliyempa fedha, nilimpa fedha nikiwa na maono na ile fedha niliyompa. Niliyempa cheo, nilimpa cheo nikiwa na maono na kile cheo nilichompa. Niliyempa afya, nilimpa afya ile nikiwa na maono kwa nini nampa afya. Niliyempa elimu, nilimpa elimu nikiwa na maono na elimu ninayompa. Niliyempa kazi, nilimpa kazi nikiwa na maono na ile kazi niliyompa. Niliyempa biashara, nilimpa biashara nikiwa na maono na ile biashara. Na orodha inaendelea. Kwa hiyo kama tunavyofahamu, hii naongeza mimi, kwa kadri ya kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa 35 mpaka 36 inavyoonyesha, Mungu wakati wana wa Israeli wakiondoka Misri aliwaambia kuchukua vyombo vya dhahabu na vya fedha na vya nguo na vitu vingine waende navyo. Alikuwa na maono. Kwa nini aliwaambia wachukue dhahabu na fedha na vyote hivyo? Ukitaka kujua, sura ya 35 ya kitabu hicho hicho mstari wa 4 mpaka 29, wamefika Sinai. Mungu anataka kujenga hema ya kukutania na madhabahu zake na mavazi ya makuhani wake na vitu vyote. Aliagiza Musa waambie watoe sasa zile fedha na zile dhahabu na zile nguo, vile vitambaa na kila kitu alichowapa Mungu alitaka kukitumia. Kumbe aliwapa vile vitu kwa maono, na ndicho Mungu alitaka tuelewe kwa kutumia mfano huo. Kwa nini Mungu amewekeza kwetu kila alichokiwekeza. Kwa mwaka huu kila mtu aanze kujipambanua upya Na kuona ule uwekezaji wake Mungu aliweka kwenye maisha yake, Mungu ana maono gani nao? Neno alilosema lisema, vyote viketisheni chini ya uongozi wangu ili niwawezeshe kufikia maono yangu juu ya kila nilichowekeza kwenu. Vyote viketisheni chini ya uongozi wangu ili niwawezeshe kufikia maono yangu juu ya kila nilichokiwekeza kwenu. Jambo la tatu alilosema ambalo linazaliwa na hayo mawili ya juu. Hayo mawili kama tutafanikiwa, Mungu akasema kwa hiyo watu wangu watafanikiwa. Mateso yatakwisha. Watesi mtawatafuta hamtawaona, wala mahali pao hapata kuwapo. Hayo ni maneno matatu ambayo Mungu aliyasema. Baada ya kusema maneno hayo, sasa niko tayari kutangaza tamko rasmi la kinabii kwa ajili ya mwaka huu. Bwana wetu Yesu asifiwe. Tarehe 15 Disemba ilikuwa siku ya Jumapili. Ibada ya kwanza haikuwa ile jioni saa ya maombi, ilikuwa wakati ule wa ibada ya asubuhi, ibada ya kwanza. Mungu akanisemesha neno fulani ambalo nilipoendelea kulitafakari nikaona kama kuna kitu nahitaji kuendelea kusikia zaidi. Kwa nikaendelea kumwomba Mungu, lakini nimeshakamata pointi fulani. Ilipofika tarehe 19 tukiwa kwenye maombi jioni, Mungu akaniambia neno ambalo nilipolisikia likawa limekamilisha kile ambacho nilikuwa nakingoja kukisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nilichokisikia Mungu alichoniambia niweze kubrandi au kuupa jina mwaka huu. Brandi ni jambo, wale wanaojua biashara wanajua brandi ni kitu gani. Brandi inaamua sura halisi ya hiyo biashara itakavyokuwa. Tamko linalotamka lina brandi utendaji wa Mungu na mtembeo wa Mungu kwa hili kanisa na wote ambao tumeconnect pamoja katika maombi yale na ujumbe huu kwa mwaka wa 2025. Naomba nisome andiko hili ndio nitamke. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 mpaka 17. Biblia inasema Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na mashariki na magharibi. Maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Mstari wa 17, ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Kwa hiyo kutokana na maandiko hayo na yale Mungu alionisemesha na mimi katika hizo siku mbili, yani tarehe 15 na tarehe 19, naomba sasa nitangaze brandi ya mwaka 2025 kwa kanisa hili na wote walio connect kwamba mwaka wa 2025 ni mwaka wa upenyo na kupanua mipaka. Haleluya. Mwaka wa 2000 Baki umesimama kama ulivyosimama. Mwaka 2025 ninautamka kwa kanisa hili, kwa Gilgali yote popote walipo, pamoja na wote wanaoungana pamoja na sisi kuconnect na neema hii ambayo tunataka kutembea nayo mwaka 2025, kwamba ni mwaka wa upenyo, ni mwaka wa breakthrough, ni mwaka wa kupanua mipaka katika jina la Yesu. Sasa mipaka itaongezeka. Lakini tulipokuwa kwenye maombi ya jioni tarehe 19, nikapata kitu ambacho nacho nilikielewa. Roho wa Mungu akawa ananiambia kuna maeneo mengine utakutana na kuta, kwa lazima njia ikuwe na nguvu inayotosha kutoboa na kutengeneza njia na kufanya njia. Kwa hilo neno upenyo nikalipata kwa nyongeza, nipata ile la mipaka, lakini baadaye nikapata neno la upenyo tarehe 19, breakthrough. Breakthrough ni mahali ambapo pamezuiliwa, lakini unatakiwa utoboe kupita. Mungu akasema itakuwepo nguvu hata kama kingesimama kitu gani, nguvu ya kutoboa itakuwepo, na neema ya kutoboa itakuwepo katika jina la Yesu. Itakuwepo katika jina la Yesu. Kwa tatembea na matamko hayo. Mungu akubariki kwa matamko hayo. Mungu ayafanye halisi matamko hayo. Mungu ayafanye yaishi matamko hayo. Mungu akuunganishe na matamko hayo. Mungu akupake mafuta ndani ya matamko hayo. Mungu akupe upenyo katika matamko hayo. Nami kwa mamlaka nayo niliyo nayo ninakutangazia kuta zinaanza kubomoka na kuvunjika mbele yako katika jina la Yesu. Kuta zinabomoka katika jina la Yesu. Mwanzo unaanza leo. Mwanzo wa hayo unaanza leo katika jina la Yesu. Mwanzo wa hayo unaanza leo katika jina la Yesu. Na ninatia muhuri kwa kadiri ya mamlaka ya Kristo iliyopo ndani yangu. Ninayathibitisha maneno hayo, ninayafanya yaishi maneno hayo, ninayafanya yatendeke maneno hayo. Natangaza nguvu yoyote simame ya mashaka wale ufahamu wa imani pungufu kuyazuia maneno hayo, na yafanya yaishi, yafanye kazi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako mbele za Bwana. Kila mmoja anza kumshukuru Mungu katika lugha ya kupokea. Kila mmoja mwambie akupe neema na imani ya kupokea na imani ya kujiadjust na kuingia ndani mwake katika jina la Yesu. Baba uliye mwema, Baba uliye mtakatifu, asubuhi na mchana wa leo ninasimama kwa kadi ya neema na kwa kadi ya mamlaka iliyowekwa juu ya maisha yangu, kama ambavyo umeniambia mara nyingi tangu kabla ya tarehe 1 Disemba 2024 ulianza kuzungumza na mimi kuhusu mchakato wa namna ambavyo kanisa hili unalivusha mwaka na kuliingiza mwaka mwingine. Disemba unaendelea kusema nami na hata sasa ukaendelea kusema nami. Nami naomba katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Baba, naomba nitamke leo katika jina la Yesu Kristo kwamba kanisa hili liwe katika mikono yako, liconnect na ujumbe huu, liconnect na uhalisia wa ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ukatemeleza Bwana, asiweko ambaye ufahamu wake na namna yake ya kuamini na namna yake ya kukabili atashindwa kuconnect, atashindwa kuungamanishwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana wa Mungu aliye hai. Msaidie kila moja na wote wanaotufuatilia Bwana.
Kila mahali waliko katika branchi zetu zote, na wengine walio nje ya nchi na ndani ya nchi ambao wameconnect na ibada hii na maombi haya Bwana, naunganisha na hayo Bwana, naombea kila moja asipoteze, kila moja kutana mguso huu, kila moja Bwana neema hii kutane naye katika jina la Yesu, na kila moja pokee kama ambavyo Bwana Mungu umesema, ile ramani ya yale maono umesema umeyatamka kwayo, ukatimiza kwa kila moja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Baba, pokea sifa, Baba, pokea utukufu, pokea heshima na shukrani katika jina jema lenye nguvu lenye mamlaka la Mwokozi wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema asante, wote tuseme amen, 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 amen. Tukufu kwa Bwana Yesu.